Good morning once more. Kuanzia saa 12 pale tuko hapa pamoja, tuna tesa, tuna tambariza. Na mapema pale nilikwambia bana tutakuwa naye hapa mshauri wa maswala ya fedha ambaye tutakuwa tunazungumza naye Iddi Ganguma, tuweze sije kawa hilo jina la pili nimelitamka vibaya, lakini liko sawa. Amesema labek kwa kutumia kichwa, manake tayari ameshafika hapa kuweza kuizungumzia hii Januari kwa mapana na marefu. Isije ikawa Januari ya miezi mitatu, lakini bado uko Januari, na sehemu kubwa ni changamoto ya kifedha ndio ambayo kwamba inatatiza. Kwa hivyo tuko naye hapa, amefika. Ala kuli hali tuweze kuyazungumza, lakini wewe unatufuatilia kutoka wapi? Unafanya nini hivi sasa? Umetulia wapi hapo? Ni muhimu sana bana tukaweza kujua unatusikiliza kutoka wapi kwenye 91.7 Mombasa, Kwale, Kilifi, hatujasahau na Tana River kule, lakini pia vile vile 91.9 Amu, 91.5 Taita Taveta. Kuna Baraka Mainga anasema na wacheki hapo na wafuatilia kwa uzuri, mzukulu wa Kwete pale pamoja sana. Zakaria Menza anasema anatufuatilia pale kutoka Malindi Town, Malindi Town Center pale, asante sana. Suleiman Dereva anasema kutoka Mwachigovi kule, alafu kuna Deloya Samuel Lutsangani pale yuko locked, asante sana ndugu yangu, jamaa la Arsenali hilo. Karema Mchelsea anasema inashika kushika, asante sana. Kalu Dacosto Kid, good morning. Huu ni sweba wa kwangu kutoka na hapa hapa Liko naye inazungumzia Likoni pale. Karibu sana, ni wakati wa kuweza kumtambulisha mgeni wetu. Kwanza ajitambulishe kwa ufasaha, halafu tuweze kuendelea. Karibu.
Shukran Salim.
Ndio.
Assalamu alaikum bro.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Habari ya asubuhi bwana. Mambo fresh?
Nashukuru, alhamdulillah. Napumua.
Asante kwa mwaliko bwana.
Karibu.
Mwaliko nimeuitikia. Happy to be here.
Yes.
Natumai yale tutakayozungumza leo yatasaidia watu wawili watatu, ikiwa sio kila mtu.
Yes. Tuseme kwanza kila mtu. Sasa yatakuwa maamuzi ya mtu kama atakuwa hajaamua kusaidika.
Kila mtu. Safi bro. Kwa majina mi naitwa Iddi Ganguma.
Yes. Okay.
Nyumbani ni Kwale, Golini, lakini hivi sasa mimi ni mkazi wa hapa Mombasa kwa sababu ya shilingi nini nini.
Mm-hmm. Ah. Oh. Ulikimbia kwenu.
Nilikimbia Digo nikakuja kuitafuta huku Mombasa, manake iko nyingi huku kuliko kule.
Kuliko Kwale. Okay.
Bwana, nimekuwa in the banking industry for kama miaka 10, 12 hivi. So that's my banking industry, finance.
Kwenye banking industry wacheza na senti tu, washika senti zetu.
Hilo ndilo jambo linaloudhi wake, nashika zenu, sishike za, naangalia zile zenu bwana, nasema da, kuna watu wanalipwa kweli huko nje.
Wakikupaza. Alafu wanakugawia kidogo, wanakupa zako. Okay.
Bwana, lakini ndio kazi ilivyo.
Yes. Okay. All right.
Yes. Yeah.
So wewe uko kwenye banking industry.
Ndio mzee.
Lakini kitaaluma, nilikuwa niseme kitaalam, kitaaluma. Yes.
Kitaaluma kama profession yani.
Yes.
I'm a professional banker.
Oh, a professional bank.
Ndio kozi ambayo nimesomea, accounts, finance, economics, yani mambo yangu.
Oh, we.
Kwa hivyo hii topic niliposikia umeniita, nikasema siwezi kosa.
Huwezi kosa.
Bwana.
So, karibu. Unajua mwaka ukianza unakuja na changamoto nyingi tu. Kuna mtu atakwambia Karo, maanake jana nimepita sehemu kila mtu anaumiza kichwa. Nilikuwa kwenye chama chengine cha akiba na mikopo kwenye ofisi yao, tumepelekwa mbio na baadhi ya wanachama tukatoe senti, lakini nilipofika hapo nikaona kila mtu kichwa kinamuuma, anataka senti, mwingine atakwambia anataka kuchukua senti, mtoto anarudi shule, halafu bado kuna kodi, sijui kuna na shopping, sijui ya nini, vitu vingi tu. Kwa haraka tu, kwa nini Januari ina changamoto ya hela kwa kila mmoja? Si wote, lakini sehemu kubwa.
Sehemu kubwa, majority.
Yeah, yes.
Sasa leo tutaongelea sana neno moja, tutalitaja sana leo, na hilo neno ni planning.
Ndio. Planning.
Kujipanga, planning.
Oh, okay.
Halafu jambo la pili nitakwambia January ni kisingizio. January, kwa kuwa January twaiona ndefu, ni kisingizio.
Oh.
Mgonjwa twamjua, yule noisemaker wana, yule mkora twamjua, ni Disemba. Ushaona?
Oh.
Mbaya ni Disemba. Sasa Disemba, dhambi za Disemba ndio tunazilipia Januari, ushaona?
Januari. Okay.
Na nikikwambia planning pia, naona mimi na wewe tumekosea kidogo.
Mm. Mm.
Maana hiyo mjadala tulikuwa tafaa tuupige lini?
Mm.
Disemba pale ikiwa yaanza.
Disemba. Kwa hivyo wazungumzia Novemba.
Tuseme Novemba pale mwisho, tuambia watu basi Disemba yaja, huyu ndiye mbaya.
Yaja, lakini shetani ni huyu.
Huyu ni huyu, lakini mtakuja mlaumu nani? Januari.
Januari.
Ushaona? Sasa pale kwa planning kidogo tumekosea.
Okay. Okay.
Hiki kikao tungekipiga mwisho wa Novemba, Disemba ikianza.
Mwisho wa Novemba, Disemba mwanzo ikianza pale.
Maka sasa Januari yashamwagika bana.
Yashamwagika. Sasa ndo tuyatengeze sasa.
Ushaona? Ndio hao ya kwenda kwa huko ulikokuwa jana. Sasa ushaona? Sasa part of the reason, kuna mambo kadhaa.
Yes.
Ya kwanza ambayo ni obvious ni zile sherehe tunazopiga Disemba.
Okay.
Disemba huwa yani tuseme kwanza kama tarehe 12, maanake 12 pale huwa kuna Jamhuri Day, ushaona eh?
Jamhuri ndo
Watu wakishaenda Jamhuri bas ile mentality kabisa ya mtu ajua basi wacha nivumilie hii wiki kuanzia tarehe 12 mpaka 10 na ikifika 20 sasa inakuwa sasa ndio sherehe, tunapiga sherehe ile proper.
hawarudi tena. Sehemu kubwa watu hawarudi. Ndio naanza sasa mikakati.
Kila asubuhi ukiamka kama bado uko kazini, wajua ikifika 10, 11 nangojewa mahali. Naona kuna crate imewekwa, uende nyumbani straight.
Huende nyumbani, waenda zako,
Ushaona eh. Wasema mwaka umekuwa mrefu bwana, wacha nirudishe mwili shukrani bwana, ushaona eh?
wacha nirudishie shukrani.
Kwa hivyo kila jioni wewe uko Chachoma, ushaona, wewe uko kwaitwaje pale Kingston, uko bar tofauti, yani various places of entertainment.
Wewe wazunguka tu, wewe na masela.
Ehe, bas, ushaona eh? Jambo la pili nitasema ni ile tunasema herd mentality. Yani ile ni ngumu wewe uone wenzako wana spend alafu wewe useme mimi sina bana, wacha ni maintain. Ushaona?
Oh.
Leo pengine una marafiki zako mko group, watakuita watakwambia, oya Salimu, njoo mahali fulani leo.
Oh yes. Kama
Wewe usio na hata kama huna shilingi wewe njoo. Ukifika bale spend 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 spend. Kesho kutwa wale wale wamekuita mahali pengine. Ikifika siku ya tatu ya nne, na wewe utasema kwani kila siku mimi bwana nanunuliwa mimi tu, kwa hivyo leo acha na mimi.
talegeza kiumeni.
Ushaona? Wale wenzako wanajua vile walivyojiplani, pengine wana sosa zao mbalimbali. Wewe hujajiplani kuspend kabisa.
Haukuwa kwenye mpango wao walivyojipanga.
Ushaona? Sasa ile wewe umetekwa na ile wevu, wasema pia mimi ni mwanamme bwana, acha na mimi niangushe kitu kidogo.
Nijichanganye, niangushe.
Unaona eh?
Kumbe ndo unajitoboa.
Una spend. Kumbe ndio unajipoteza pale.
Okay.
Ushaona eh? Sasa the other thing ambayo nataka kuzungumzia ni kuwa some of our companies, many companies, mshahara wa December unaingia mapema kidogo.
Sasa hilo ni kosa vipi?
Hilo ni kosa, si kosa. Ushaona? Ni kosa lakini pia si kosa.
Si kosa, yes.
Manake wewe kwa miezi 11 umejua pengine mshahara wako waingia tarehe 30. Kila mshahara waingia tarehe 30.
30 ndio.
Leo ile tarehe 20 bosi amesema wana oya jamaa, najua mna mipango mbalimbali, shikeni.
Tayari kaji
Ushaona eh? Sasa wewe programu yako imekuwa ikirun kwa mshahara kuingia tarehe 30.
tarehe 30.
Leo imeingia tarehe 20. Waanza nao tayari. Ushaona? Huwezi ukawa kasema ingawa tumepewa mapema, wacha nisiuguse mpaka ile tarehe 30.
Wacha ifike mpaka tarehe 30.
Hakuna Christmas. Kuna Boxing Day.
Na ishakuja mapema.
Ushaona? Na ikuja mapema, yakaa ikifanya ni si pesa zangu bwana.
Senti kila ukiangalia zipo.
Si mimi ninafanya kazi, bosi amesema tunalipwa mapema. Unaona? Ikiingia Januari tarehe 3, ulimaliza kitambo sana. Sasa ndio ule mwezi unakuwa mrefu bwana.
Oh, okay. Kwa hivyo kuna jamaa mmoja mwanauchumi kama wewe alisema kwa nadharia hiyo ya pesa kuingia mapema ya mwezi Disemba, badala ya kulipwa tarehe 30 umelipwa tarehe 20. Wengine hata wanalipwa mpaka hata tarehe 15.
Wapo.
Kuna sehemu nilikuwa tarehe 15 mchizi washacheza tayari, yeye ameangalia yake na ameenda zake. Kwamba kuna tatizo lolote ya pesa kuwa idle, pesa iko tu haifanyi kitu, uko nayo unaiona, idle money.
Idle money sasa inategemea na madhumuni yake.
Okay.
Mchaona? Kama ile yani kuongea generally, idle money ni mbaya. Ni mbaya. Mshaona? Wewe una kijielfu chako 50 umekificha chini ya mattress nyumbani ukigusi. Wasema in case of emergency, ile ni mbaya. But in this case ni tofauti, maanake we're talking about a difference of only 10 days.
Okay.
Ushaona?
Siku 10, 20 mpaka 30.
Tarehe 20 na tarehe 30, we can't call it idle money.
Ushaona, ndio ni idle, lakini utafanya jambo gani la muhimu siku 10 na zile pesa ziingie, ziende, zizae, zirudi? Ushaona? So hiyo idle money pengine hiyo ni topic tutakuja tuidiscuss siku nyingine.
Oh, ni ngumu. Okay.
Ushaona? Lakini in this context, tusi consider idle money.
Okay.
Ushaona? Wewe umelipwa ile mshahara wako ni tofauti ya siku, lakini siku 10 hatari.
Ni pesa, ni mshahara wako ambao kawaida huwa siku 10
Siku 10 hatari, mwezi mzima Januari, ushaona?
ambazo zitakuja kukutesa mwezi mzima.
Maka kwambia pale pana Christmas Eve, pana Christmas yenyewe, unapiga Boxing Day, una New Year's Eve, una hiyo New Year yenyewe.
Kuna New Year Eve. Alafu kuna New Year. Alafu wasahau kama kuna tarehe 5 sasa watu watakana warudi shule.
Ehe, tarehe 5 principal yatuma message bana.
Alafu kuna na kodi.
Ehe, ushaona.
Wengine tarehe 5, wengine tarehe 7 mpaka 10 hapo pia.
Kuna tarehe 7 mpaka 10 hapo, yes.
Kwa hivyo sehemu kubwa umetaja taja baadhi ya makosa, lakini ukataja planning. Na saizi tuseme maji yameshamwagika kama ulivyosema, hayazoleki. Now hapa kwenye planning, kwa sababu tunasomesha na tunatoa darasa, ni kwenye planning ni vitu gani ambavyo kwamba tunatakikana kuvifanya ili tusiingie kwenye hii excuse ya mwezi Januari, kwa sababu umesema ni kisingizio.
Kabisa.
Shetani ni Disemba, na tayari kwenye planning tumeshakosea, kwa sababu ilikuwa tuzungumze mwanzo wa Disemba ama mwisho wa Novemba.
Kabisa. December. Naam.
Lakini tukija hapo kwenye planning, ni vitu gani ambavyo kwamba pengine tungevifanya huko mwanzo wa Disemba ama mwisho wa Novemba, halafu nao hapo hapo kwenye planning tushaingia Januari na lazima maisha yasonge, tunafanyaje?
Lazima. Sasa hata tuiangalie sasa kwa upana.
Okay.
Ushaona, eh? Tusianze kuangalia kuanzia, it's only very, ni mambo machache kidogo ambayo tunaweza kuifanya, tuseme hapo Disemba, mwisho wa Novemba, mwanzo wa Disemba, lakini ni tuanze saizi Januari.
Yes, okay.
Ushaona, eh? Panapo majaliwa tutaiona Disemba nyingine, Mungu akipenda, inshallah, kwa mapenzi yake.
Kwa mapenzi yake. Yes.
Ushaona, eh? Sasa tusingojee imefika sasa Novemba ndio waniita waniambia sasa Bwana Iddi, mwaka ulipoanza uliniambia sasa, Ushaona, eh?
Kwamba
Ni tuanze hivi sasa.
All right.
Sasa kuna tips mbili tatu ambazo huwa napenda kushare na watu, na moja yao ni kitu basic sana, kitu basic sana.
Okay.
Kama sisi tulio na wanafunzi, watoto ambao ni wanafunzi, shule huwa ikifungwa ile term 2 ama term 3 umefungwa, mwambia sasa mwaka ujao mtoto anaruka naingia the next class.
Yes.
Pale pale watu tunatumiwa book list.
Yeah.
Ushaona? Waambiwa sasa basi mtoto wako kwenda grade 1, grade 2, sijui nini, vitabu ni hivi.
Go to vitabu nini nini. Bado kuna kiatu pengine kwa cha mfinya, kila kitu tayari huwa ushajua.
Ehe, basi ushaona, wewe unajua. Sasa watu tukitumia ile list, wengine tutafanya nini? Hii list ni ya January bana. Saizi mimi napanga nini? December.
Nasema, oh.
Ushaona? Ehe. Umeona? Basic mistake. Wewe wajua mtoto wako next year ameingia tayari, ashakuwa promoted yeye, unajua I need these new books.
Ah. Ameenda na siku hizi hakuna cha kurudi, kwenda ni kwenda, kuna ni kimoja.
Siku hizi hakuna kurepeat, ni kimoja kimoja.
Yes.
Ushaona? Hasa wewe ukitumia ile list November, kwa nini usianze nayo? Ushaona? Eh? Nenda bookshop, mwanzo inakusaidia, hakuna mafoleni.
Oh.
Unaingia bookshop, kama vitabu ni 7 6 pale, chukua viwili vitatu, inapunguza ile burden.
Mzigo.
Ushaona? Eh?
Yeah.
Maana sasa ile burden ukipostpone pale inakuja na kukuta Januari. Januari unaona una madeni kibao, mojawapo ni nini? Vitabu, kitu ambacho ulijua toka kitambo.
Vitabu mapema, maana ikifungwa mtoto akija nyumbani waja na ile barua ya kila kitu.
Ushaona? Bas. Ashakuwa yeye siku hizi ma WhatsApp unatumiwa kwa WhatsApp. Na katikati mwalimu pale, wengine wanafanya makusudi, ule siku ya Christmas wanawatumia Merry Christmas pale kwa shule.
Yeah, WhatsApp, yes. Merry Christmas, alafu na na
Si Merry Christmas ile ni huwa oya jamaa na wangojea, msinisahau mimi January naja.
yeah.
Umeona, eh? Kwa hivyo kitu moja, those who are parents wana encourage.
Okay, yes.
Ukishatumia ile list, sometimes hata usingojee kutumia ile list. Si unajua Si unajua shule waenda.
Shuleni Si waenda. For example, shule za kileo ripoti inaenda kuchukuliwa na mzazi.
Bas, si kama sisi.
Wewe ndo kwaenda nayo.
Ukiwa mjanja wapitia cyber kama mama ajua ya mambo, wajibadilishia.
Wajichanganya naye na nini?
Mwalimu anakuita na kumwambia mzazi, mtoto mbona performance? Mzazi washangaa, mtoto wangu number 2.
Namba 2 kumbe uliitengeza.
Anyway, that's besides the point. Ushaona?
Yes.
So mi wana encourage wazazi, kuna hivyo vitu. Ndio uniform utasema wacha nitafanya January manake mtoto atakuwa lakini mwezi mmoja, what's the difference, Salim?
Kidogo hakuna.
Yani ati shati ambayo mtoto itakuwa ya mtosha November, ikifika January atakuwa amekula nini hapa katikati?
Amekula nini hapo miezi miwili?
Kwa hivyo ikiwa huna uwezo wa kuipiga kwa mwosho mmoja, punguza vitabu 6, nunua viwili vitatu. Uniform bwana, kama ni suruale, short, shati, nenda ununue, nunua na socks pale. Ushaona, eh?
Yes.
Yani punguza ile burden, usingojee yote kuja kubeba mzigo na kuwa mzito sana January.
Vitu vyote oh, wow.
Ushaona, eh? That's one thing. Jambo lingine ambalo mistake watu wanafanya, hizo bili zote ambazo zinakutana January, watu huwa hawajazipanga kuzispread. Manake there are some bills that you can spread. What do I mean? Utapata mtu hiyo January anangojwa na school fees.
Yes.
Ushaona? Anangojwa na rent ambayo ni standard, okay? Pengine family ulisafirisha bara. Sorry.
Wanahitaji nauli.
Ehe, ushaona nauli.
Na huko lazima wale.
Na huko lazima wale. Siku hizi upeleke kama kitambo unaenda unawarusha, ushaona?
Ati Waarusha huko kwa baba na mama watakula
Bas, ushaona. Alafu wale ambao hawana magari ukitumia basi, si unajua fare. Kuenda ulipigwa double, manake wanakuambia watu hawashuki. Na kushuka pia ukapigwa tena double, unaambiwa watu hawa, unaona?
Wapigwa dabo kwa sababu watu hawaji.
Inakuwa ni gharama, okay? Utapata mtu sasa pengine those who have cars, utapata mtu insurance ya gari inaingia lini? January. Pengine mtu atachukua inaitwa nini ile full comprehensive ya mwaka mzima, lakini bahati mbaya yeye aliichukua lini?
Comprehensive. Oho.
January.
Januari.
Kwa hivyo January jamaa insurance wanakupigia, wakubisha hodi, wakwambia boss bana, ushaona?
Oe vipi?
Pengine bahati mbaya chama chako na wewe watu wako chama nao pia wewe siku yako lini?
Ni Januari.
January.
Januari. Niliwaona jana wengine wakigombezana chama cha 3,000. Nilikuwa VOK pale. Nilikuwa na alama tunda. Walikuwa wagombezana saa 1 hivi.
Asubuhi, usiku.
Jioni. Hey, uko na points nzito nzito.
Ukweli bwana, ushaona? Alafu sasa especially sisi ambao ikiwa more radio ndio I mean sorry, ikiwa sorry, Swahilipot ambayo ikiwa all over coast, yeah.
Yes.
Sisi ambao tuko Mombasa, wale watu wa kule mashinani, they have a certain impression of us.
Ndio. Wow.
Unaona?
Okay.
Salimu bwana yuko York Town bwana. Ushaona? Yuko mjini bwana, afanya kwa FM. Hawezi kosa. Unaona? Sasa ile struggle yako unayopitia wewe hapa, mwingine ambaye yuko nyumbani pia yoipitia, lakini yokujua wewe. So utapigwa mbeza Salimu, basi yule ndugu yako basi, mambo ya school fees kidogo yamekuwa magumu, sasa sijui utanishika wapi.
Kumelemewa.
Wewe unayetafuta mtu akushike, mwingine wa kutegemea wewe, unaona?
Kuna pia wewe umshike yeye.
Na sasa inakuwa kwa wengine pia inakuwa ni jambo ambalo you can't avoid. Ushaona? Maana pengine yule anakupigia ni baba mdogo aliyekulea pengine, ushaona? Ama ni shangazi ambaye amekusaidia na mambo mengi. Sasa huku una struggles zake, lakini na yeye kule pia, ushaona?
Ana struggle zake ambazo wewe ndo utatua.
Ile wanaita ambazo wewe ndio, ushaona? Na kule hawasahau bwana. Ukimwambia wewe hebu tuongee kesho kutwa, yukungojea kesho kutwa ya kupigia, ushaona?
Kesho kutwa yeye apige.
Sasa ile burden kwako inakuwa imefanya nini? Imezidi.
Imezidi.
Ushaona?
Okay.
Sasa the other tip ambayo huwa, this is my golden tip by the way, ambayo huwa napenda kupatia watu everywhere I go. Huwa nasema kuwa na mifuko mingi.
Kuwa
Na mifuko mingi.
mingi. Hapo unamaanisha nini sasa?
What do I mean by that?
Yes.
Kama vile tulivyosema, tunatumai kuwa December 2026 tutaiona.
Kwa mapenzi ya Mungu inshallah.
Kama inshallah.
Yeah.
Na 2027 tutaingia.
Januari.
Bas. Sasa wewe kuscroll Instagram, WhatsApp status, ulimwona Salimu kule alikoenda December. Wewe ukiwa uko humu humu, jamaa anakuambia welcome to Julius Nyerere International Airport.
Airport.
Ushaona, eh?
Ilala hapo.
Unaona? Kidogo kidogo wana usijua wale jamaa wa Zanzibar wale wa kwenda kuruka wana Basi onyesha pale Salim Barisa, welcome to Zanzibar.
Wakuruka machomo wale. Welcome to Zanzibar.
Wamekimbia, da!
Chomo.
Angalia wanangu, wewe ukicheza mbali uko Mtwapa, ushaona, ukiamua vuka sana uko Diani.
Uko mtoa. Umevuka feri.
Ehe, ufiki Diani, eh.
Wapi? We afiki Diani, avuka feri arudi ange mama ngine.
Bas, umeona? Sasa wasema 2026 na mimi pia na post.
Kama alivyofanya.
Akimwaga mboga na mwaga ugali.
Na mwaga ugali.
Sasa usingojee November.
Aha.
Anza saizi. Ushaona? Wewe una nia kuwa December mimi nataka nisafiri.
Nikapiga na mimi pia jina langu litajwe Zanzibar, Forodhani.
Ehe, na mimi watu waruke, watu wapige chomo pale. Sasa nikisema mifuko tofauti, in a basic sense tuseme different bank accounts.
Okay. Oh, okay.
Ushaona, eh? Wewe amua bana, mimi piga hesabu, mimi kwenda mpaka Zanzibar, kukaa, safiri, kurudi, kula ni nini, how much do I need?
Na kurudi.
X amount.
Nahitaji kiasi fulani.
Ushaona? Kwa hivyo nikijinyima kila mwezi kiasi fulani, by the time niingie December tarehe 20 na nitakuwa nazo za kutosha. Umeona, eh? Kwa hivyo sasa let's say unafungua account mahali fulani, depending on your discipline, ushaona, eh?
Hii.
Unaenda pale bank waambie mimi nataka account ambayo sina ATM, sina mobile banking, sina nini.
Sina nini? Sina nini?
Nataka kila mwezi hii ni ya Zanzibar.
Hii ni ya Zanzibar. Mapema kabisa.
Na mapema na saizi January. Okay. January saizi wengi tuko chini ya maji.
Tuko chini ya maji.
Wacha pale February kabla Valentines pale tujipange na mapema. Ushaona?
Oh.
So wewe una mfuko tayari, huo ni mfuko mmoja wa nini?
Yes.
Wa Zanzibar.
Wa kwenda kuridhisha roho kama alivyoridhisha Barisa.
Ehe, roho. Bas, ehe, ushaona?
Yes.
Huo ni mfuko wako wa Zanzibar. Pengine bank account. Usichanganye pesa, bank account.
Oh.
Ushaona? Haya. Umekaa pengine wewe wajua kuwa pengine November pale, ama tuseme wacha tuende kwa school fees. Maana school fees tumeona ni mzigo pia.
Yes. Hiyo nayo ni changamoto. Yes.
Sasa school fees pia kuwa na mfuko wake kando.
Oh.
Maana makosa mengi ambayo tutafanya ona hii December, hii January hii, tutapigana. Ushaona, utaunda ma savings kule, ukumbuke yule mtu unayemdai, wamdai 10,000, umpigie kelele ya kutumia 3,000, wakimbiza school fees.
Yeah.
Ile school fees ukishailipa, wapumua.
Wapumua.
Sema, hey, imenipeleka hii shule, wacha nipumue. Kufumba kufumbua, term 2 yaanza.
Balaa.
Mbio tena. Ushaona, eh? Sasa na school fees una options mbili. Either uwe na mfuko wake wa school fees. So una mtoto ama una watoto wanaenda skuli, at the end of the year, at the end of the kila term wajua total pesa ambazo shule yanidai ni kiasi fulani.
Okay.
Vile vile unavyo save Zanzibar, save vile vile ya shule.
Oh, okay.
Ushaona, eh? Kwa hivyo pengine waenda bank account nyingine, ama siku hizi digital nyingi, ma M-Shwari ni nini, sitaki kuzitaja, mnazijua.
Yeah, yes.
Ushaona, eh? Unafungua ka savings account kako pale, ule mshahara wako ukilipwa kila mwisho wa mwezi unaenda various directions. Ushaona, eh? La Zanzibar inakula yake kidogo, school fees inakula yake kidogo.
Karo na kula yake.
Umeona, eh?
Okay.
Sasa the other option na shule, depending on mpango wako na shule, ikiwa huwezi kufungulia kuwa na mfuko wake, ingia na arrangement na shule, badala ya kuwalipa lump sum, wewe mfuate principal ama whoever is in charge of finance bana. Mwambie mimi sitaki kuwa na holiday kila mwezi January mpaka December, vile vile ninavyolipa rent ndio vile vile nitakavyokuwa nalipa school fees, lakini nakuahidia mwalimu, at the end of December utakuwa hunidai.
School fees. Oh, so unapiga toto ya mwaka mzima.
Umeona? Mnakubaliana bas, ushaona, eh? Hasa ikiwa pengine mtoto wako let's say ni 60 kwa mwaka, ni 60, ushaona, eh?
Ni 60 tuseme kwa mwaka.
Tuseme sasa hiyo ni ngapi? 20 20 20, zile term tatu.
2020.
Badala ya kungojea kila shule ikifunguliwa watafuta 20, kila shule ikifunguliwa watafuta 20. Waambia mwalimu ile 60 to divide by 12, hiyo ni ngapi?
Ni 5.
5. Waambia mwalimu, mimi nimekuwa mteja wako hii shule miaka kadhaa, I give you my word, kila mwezi mimi nakuwekea 5,000, kila mwezi 5,000.
Sasa kila mwezi 5,000.
Hukupoteza, babako hakupoteza karo. Hakupoteza
Alijaribu.
karo.
Kwale Primary walifundisha hiyo.
Yaani unajua umeiweka rahisi, yani tena kumbe yawezekana 60,000 kwa 5 kila mwezi.
Si ngumu mzee. Si ngumu.
Tena easy sana.
Very, very easy.
Walipa rent yako ya 15,000, kuna 5,000 yaenda kwa shule, ushamalizana nayo.
Bas. Unajipanga. Yaani ule mshahara unajua ukiingia huwa ni mwingi. Hasa shida yetu nyingi huwa ni ugumu. Sana, angalia, yani mambo ya Disemba, Zanzibar, unaona?
Nini tena?
Na sasa January hutaona zile za kukutia tamaa, unaona? Zile za ati mtu ameenda January amepiga chomo, wasahau.
Maana kila mtu ansota, lakini kumbe kuna mtu yeye yuaeka huko.
Kuna mtu yeye ajificha tu, unaona?
Alafu yasubiri hiyo.
Yasubiri Disemba.
Wamwona Dubai, alienda Zanzibar, alafu saizi ana mabaiki yao ya kwenye vumbi, ampiga na kashda basi.
Ana yale mabaiki yale, amepiga ile.
Sasa sema huyo alikuwa Zanzibar, leo ankwenda wasikia tena chachu ya moyo. Asidi.
Mwaka ujao tena, alafu wasahau.
Wasahau. Du.
Umeona?
Okay.
Kwa hivyo hiyo mifuko mimi it's something I usually encourage. Ushaona? Kuwa na mfuko wa emergency, ushaona? Ile maana hujui kesho bana, ushaona? Kuwa na mfuko wa let's say kuna kitu nachotamania, ile TV pale kwako nyumbani, kila ukiangalia daily yazidi kuwa ndogo tu, kila ukiangalia yazidi kupungua.
What the TV ya ndogo.
Ushaona?
Idi, yani TV wasema sasa kwa kimepungua nini?
Chazidi Well.
Kila ukiicheki 43 inch yaenda ikiwa ya shrink baada
Ushaona, wasema huu mwaka bwana, mimi I want to buy something bigger.
55.
Fungua mfuko wake. Unaona?
Oh, ni tofauti na yule mtu ambaye kwamba atatafuta hela saizi akainunua alafu aanze kuumia.
Oh, pole pole. Kwa mpigo mmoja. Yes.
Okay. We, tuko naye hapa Iddi Ganguma ambaye ni mshauri wa masuala ya kifedha na tunaizungumzia changamoto mbalimbali ambazo kwamba zinapatikana kwenye huu mwezi wa Januari hususan za kifedha. Amesema ibilisi mwenyewe alikuwa ni mwezi jana ya mwaka jana. Hii hapa ya Januari ni kisingizio, lakini dhiki na matukio ni yale ambayo kwamba tuliyatengeneza mwaka jana. Wewe una lipi ambalo kwamba ni la kuuliza? Una swali gani kwake uweze kumuuliza ili tuweze kuona kwamba tunayaweka sawa. Akiondoka hapa amekwambia kuplan ni mapema na plan zote amezitoa sasa. Kumbuka kuna karo ya tamtu. Uking'ang'ana ulipe hii alafu ushushe pumzi, kufumba na kufumbua kama alivyosema yeye, mwezi wa ngapi? Wa 4 pale nafikiri, tukienda mwezi wa 5 zitafunguliwa, na serikali tayari ishatoa kalenda ya mwaka mzima. Iko kila kitu kinajulikana kwamba hapa tunakwenda mpaka hapa, tunafunga wiki 3 hapa, wiki 2 actually, alafu tutafunga tena sijui lini Agasti. Haya mambo kama hivyo. So wewe una swali gani kwake? Tunaondoka kiasi tu, alafu tukirudi tuje tuendelee hapa tuweze kumaliza. Wewe swali lako ni lipi? Kwenye 0700917917. Now Iddi, kwa haraka tu tuweze kuulizana ili tuko hapa kwenye janga, tuko katikati ya janga, na ndio maana serikali na ama serikali za kaunti wana kitengo cha kushughulika na majanga.
Majanga.
Majanga. Wana kitengo cha kushughulika na majanga. Mvua ikinyesha kukiwa na mafuriko tayari sijui kumetokea moto, hatuombi, gari za zimamoto zipo, maji yapo, although saa nyingine za gari likanyesha lakini bahari tunayo hapa na vitu kama hivyo.
Na bahari tunayo.
Now tumeshaingia Januari na tayari kosa lishafanyika.
Kisha turamba.
Kisha turamba. So how do you survive January without borrowing? Unawezaje ukasurvive hii Januari na tayari wewe hii tayari uko Januari na wataka kutoboa Januari pasi na kwamba uitishe nini mkopo, nikajikopo, nikajiloni, kivyo vyote, lakini usiombe senti.
Sasa Ni ngumu, ni ngumu. Manake siku hizi kila mahali pesa.
Yeah.
Shaona, everywhere you go ni pesa. Sasa pengine pia ni topic ambayo tunaweza kuja tukaidiscuss siku nyingine, lakini mkopo si kitu kibaya.
Okay.
Depending on your discipline, mkopo si kitu kibaya.
Okay.
Mwanzo mimi mwenyewe huwa nahimiza watu wawe na tabia ya kukopa.
Oh. Oh, okay.
Ushaona?
Okay.
Kivipi? Nakushtua kidogo.
Kuna mwingine pia aliwahi kuniambia hivyo.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Wacha nikwambie umuhimu wa kukopa. Ile society ambayo tunaishi, haya mandhari yetu sisi, mazingira yetu, taswira yetu, wao wanasema wana you are one sickness away from poverty.
Yeah. Mazingira ambayo kwamba tupo na nini. Yes.
Sijui kama ushasikia huo msemo. You are one sickness away from poverty. Either wewe ama mtu ambaye yuko close kwako wewe, ukiambiwa basi amelazwa na hospitali ni gharama, savings zako zote, kila kitu wewe, ushaona?
Okay. Kwako wewe. Utawekeza huko na hizi
Ikikupata kama vile utachukua mkopo, hutachukua. Unaona? Yule ni ndugu yako, umeambiwa tusipomwadmit huyu basi ndio twamwaga hivi.
utakopa. Story yake na wewe ndo umeangaliwa waeza ukawa
Na wewe ndio angalio. Wewe ndo dosi Swahilipot sasa, kwa nini usimwangalie ndugu yako? Ushaona?
we okay.
Ukipiga simu kila mtu unayempigia yuko hali mbaya. Ushaona? Lakini pale ukifungua una banki, una ile mifuko yote, pengine umekuwa active na ile mifuko kama miaka 4, una accounts kama 5 na different banks. Kwa nini usifuate moja ama you're a member of a sacco, kwa nini? Ushaona? So mi ushaona?
Ukachoropoe.
Kama hizi apps, si encourage apps.
Yes, okay.
Ushaona? Hizi apps za, sitaki kuzitaja majina, lakini nyingi nyingi ni mbaya, very very bad.
Yeah, ustaji.
Lakini kuna moja kama mbili, I'll tell you off air, ambazo they are backed by big companies, big organization. Hutasikia app hii wamepigia mtu, wakampigia sijui nyanyake, wakamthreaten nini, kumtishia maisha. You won't hear that. Ushaona? So kwa zile apps mi wana encourage watu increase ile limit yako ya kuomba. Ushaona? Hapo ulipo ukiingia pale itakwambia you can borrow 3000. Wewe chukua ile 3000 iweke kando, kesho irudishe 3100. Next week rudi pale pale. By the end of the year ile limit yako ya kuomba 3000 itakuwa imeongezeka pengine 50,000. Ushaona? Na ile kuomba borrowing si kuhusu, si kuwa ati in case of emergency peke yake.
All right.
Ushaona? Wakati mwingine wapata bonge la opportunity. Ushaona, eh? Wewe waambiwa bwana, oya Salimu, kuna hii plot hapa, anayeuza ni mtu tunayemjua, ni mtu ambaye hata wewe pia wamjua, ni ile emergency iliyowapata ndio maana wanauza hii plot kama family at a throw away price, maanake wanataka title hii hapa tayari.
Ata throw away
Ushaona? Lakini wamesema mwisho wao kabisa ni hii.
70.
Ushaona? Wewe ukitaka you need just an extra few thousand ambayo hupati. Opportunity ile yaenda, ambiwa basi kuna mwingine alikuwa amepiga simu amesema yoja kuiona kesho. Kwa hivyo ukiwa wewe waweza kulipa leo, yule tumpigie asije. Huna. Lakini ikiwa waweza kuingia tu kwa simu chap chap uka withdraw ile balance ukawatumia ukalipa polepole, is there any harm in that?
There is no harm. That is easier said.
Hakuna ubaya. Ni ule uoga tutoke, ushaona, eh? Many of these western countries bana, mkiangalia ma US, UK, Germany ni nini, a lot of things ni credit. Yani ni sisi vile tunaiogopa. Lakini nasikia US utaingia nyumba ya mtu, vitu vichache sana pale ndio ambavyo amevilipia fully.
Oh. I mean,
Wewe hata ukienda kununua simu, first thing unaulizwa ni unaibuy on credit, unakatwa polepole mpaka umalize.
si kwa sababu na hiyo ya kulipa polepole nao wanapata chocho, wanapata zaidi.
Si ndio?
Huku kwetu tumeona mtu ana simu ya shilingi 14,000 analipa polepole, analipa 28. Sasa mambo gani haya?
Kwa hivyo ni topic pengine tutakayoipiga siku nyingine, lakini mikopo si mibaya.
Kwa hivyo yani unasema hapo si manake swali ni nawezaje nika survive bila borrowing?
Ehe, okay, sawa. Wacha turudi without, bila borrowing, ushaona?
Yes, inawezekana.
Sasa inawezekana, inawezekana, ushaona?
Okay, nataka kusikia hapo kwenye kuwezekana. Ehe.
Sasa it's not nothing new, manake naona tumeigusia gusia kidogo kule mwanzo kabla tufike hapa. Lakini jambo la mwanzo ambalo pengine litaonekana ni jambo la kinyonge ni ile negotiation na nani?
Okay.
Principal.
Ushaona, eh?
Oh.
Ushaona, eh? Depending on your relationship na ile shule ambayo mtoto wako ama watoto wako wanasoma, eh?
Na shule.
Mfuate principal, don't be shy. Shule nyingi, ndo nasema wazazi wengi pengine hawajui kuwa shule huwa zina accept ile arrangement ya polepole. Ikiwa huwezi ya hata kubali ya mwaka mzima, mwambie basi sawa, term ni miezi mingapi? 3.
3.
Wanidai elfu ngapi? 24,000. Sawa, eh? Huu mwezi huu shika 8. Mwalimu na kupromise mwezi ujao 8 nyingine, by the time shule zifungwe tutakuwa tumeshamaliza.
Nitakuwa nimemaliza.
Ushaona, eh? Okay. Na haya mambo mengi sasa huwa yanategemea na mahusiano, negotiables.
Negotiable democracy.
Ushaona bwana. Nyumba nyingi tunazoishi ni za maagent.
Yes.
Okay? Na maagent wawajua, hawacheki na mtu.
Ah, hao.
Ushaona, eh?
Kuja kwa nyumba akipiga kelele kuanza ghorofa ya chini wasikia ya juu.
Ehe. Umeona? Sasa the few ambao pengine una uhusiano mzuri na your agent ama your landlord, unaweza mwambia the same thing. Unaweza kumapproach ukamwambia, bwana, mimi nyumba yako nimeishi miaka mingapi, miezi mingapi sija kulipa rent wewe.
Miaka 5 6 saa hakuna.
Ushaona, eh? Lakini hapa January kidogo makosa yalifanyika Disemba.
Nimetetereka. Yalifanyika hapa Disemba.
Ushaona? Sasa naomba hii January pengine wewe shika hiki kidogo, by February March nitakuwa niko level ya hiyo miezi yote 3. Ushaona, eh? Relationship.
Oh, that is, you have to have a good rapport.
Ehe. Na ikiwa pia wewe umekuwa mzazi mzuri pale kwa ile shule, umekuwa tenant mzuri pale kwa ile nyumba, ushaona, eh?
Ndio.
Maanake wengine sasa wewe ikiingia December tayari ulikuwa ushapewa notice, umeambiwa hii tumekuwa tukikudai muda mrefu, sisi tutakufukuza. Ukajitetea ukajitetea, umeingia January, warudi tena na ile request ya basi naomba, watajua huyu ni wa kufukuzwa. Ushaona? So again it's part of that planning, building a good relationship inatokea mbali. Nakwambia tutasema planning sana, haianzi pale pale kimeumana ndio wewe wajite, inaanza mbali.
Haianzi, haianzi. Ndio sasa.
Ushaona? You build that rapport. Kitu chengine ambacho sasa nataka kusema, maana naona time kidogo iko upande wetu.
Yeah, inakimbia. Yeah.
Watu wengi wa maanake tumetaja sana issue ya planning na ile mifuko mbalimbali, kila mshahara ukiingia, tuma ya Zanzibar, tuma ya school fees, tuma ya TV, tuma ya emergency, all those things, eh.
Yes. Yeah. Yes.
Watu wengi mtu atakwambia, boss wangu, mimi bwana sina hiyo discipline. Ushaona, eh?
Yes.
Wanasema when I start, wewe wajijua.
Mimi kwanza, mimi sina discipline. Yeah. Mimi hiyo discipline I don't have.
Wanasema when I start saving for a rainy day today, kesho kwanyesha tayari yabidi. Umeona? So huwa naambia watu nini? Banks nyingi ziko na, banks zote actually ziko na kitu kinaitwa standing order.
Oh.
Sijui kama ushaisikia standing order.
Yeah,
You are familiar?
niko nayo, niko nayo.
Standing order ni ile unasema kila tarehe fulani toeni kiasi fulani cha pesa kutoka kwa akaunti yangu pelekeni mahali fulani.
Ipe wekeni mahali fulani.
Ushaona, eh?
Yeah.
Sasa tuchukue ile example yetu, wewe unajua kuwa mshahara wako unalipwa, bosi akichelewa sana ni tarehe 30. Ushaona, eh? Kwa hivyo weka standing order, sema oya, kila tarehe 2 chukueni kiasi hiki pelekeni kule, kiasi hiki pelekeni kule. Ushaona? Wewe ukiamka ile tarehe 3 ndio kamshahara katakuwa kamepungua sana, but you know it's for a good cause.
Lakini vitu vimeji
Wajua Zanzibar tayari ushasongea huko feri. Baada ya miezi 2 ushasongea huko Msambweni.
uko huko hujafika Msambweni, utakuwa uko Ukunda.
Ona, hujafika Msambweni. Ona pole pole pole.
Waitafuta kona ya Musa ukienda.
Umeona bwana? Hiyo standing order very very important for people who don't. Kama una discipline sawa, wewe kila mwezi pesa zako ziingie, funga macho, ingia, nenda kule, tuma kule, tuma kule.
Chukua, weka.
Do that for 12 months. Ikiwa wajua wewe una struggle na discipline, number one, weka your standing order na banki yako, na uhakikishe by the way kila ile tarehe ikifika kuna kitu, maanake banks wanaweza kukupiga penalty ambazo pia inakuwa gharama. Ushaona, eh?
Wana penalty za hatari hao.
Bas. Number two, make sure kule ambako umefungua hizi accounts, number one, huna ATM, ukitaka kuwithdraw mpaka uende bank. Ushaona, eh? Na number two, huna mobile banking, maana mobile banking ndio mbaya zaidi.
Huyo ndio shetani mwenyewe.
Yuko hapa hapa tayari. Ushaona?
Na siku hizi kila binadamu ana simu ya simu tamba.
Kila mtu ana simu, ushaona? Kwa hivyo sasa hakikisha umeweka, fungua banki tofauti tofauti kidogo kidogo, zote hizo ni pengine savings account ama whatever. Wajua kuwa lengo langu ni la kitu fulani, sizigusi hizi mpaka zifikie wakati wake ufike.
Wakati ufike. Okay.
Standing order, savings account. Although pia savings account wengi wamekuwa wakipiga vita lately, maanake wanasema interest yake iko chini sana.
Ko chini.
Lakini sasa again pia hiyo tukipata muda siku nyingine we'll talk about it, because hapa tunazungumzia pesa ambazo it's not your investment, it's not an investment, you are saving for an expense.
Ni pesa. Oh, okay.
Ushaona? Unajua ile TV ninayotaka ni 60,000. Kwa hivyo if you want investments mashimo yake ni tofauti, lakini kwa hizi gharama tunazozizungumzia hivi sasa.
Ni tofauti. Vitu vya kawaida na vya kila siku.
Bas, the last thing ambayo pia inaweza kusaidia, wanawake wameembrace sana, sisi wanaume kidogo ndio tumekuwa wazito, ushaona? Lakini utapata wanawake hata those ambao wale ambao hawana families, wako single, si chama, wanafanya ile inaitwa bulk shopping.
Chama tayari. Nani? Oh.
Si unajua kuwa ukinunua bandali la unga na kwenda kununua mfuko mmoja mmoja, yule wa mfuko mmoja mmoja gharama yake inakuwa juu zaidi, ushaona?
Ah. Aha. Mfuko wa unga iko juu, huyu wa bandali kidogo.
Bas, ushaona? Sasa wanawake wameembrace sana. Mimi mwanaume leo nikikupiga nikwambia wewe Salimu na watu watatu hapa, ongeza wanaume wengine wawili, tuende tukatafute, utaanza kuniangalia, amba kwenda kununua wholesale nini, lakini huwa inasaidia. At the end of the day, ushaona, tunapiga ile bandali na mifuko mingapi, ili bandali lenyewe ni how much.
Ah.
Kwa hivyo tunakuja tunaganya equally, mifuko yako mitano, ile mitano, ile mitano inakuwa, and all those other things huwa tunanunua nyumbani. Badala ya kununua kitu kimoja kimoja kwa supermarket dukani, embrace plan. Wewe jua mimi in the next 3 months kama ni mchele huwa natumia kiasi fulani, kama ni mafuta ya kupikia kiasi fulani.
Natumia kiasi fulani.
Ushaona all those things. Shikaneni group. Ushaona, nendeni Mwembe mtafute mashimo huko ndani ndani, buy in bulk inasaidia pia.
Oh. Oh.
Expense kidogo inashuka.
Your parting shot tukienda na dakika moja, kwa hivyo nakupa sekunde 30.
Dakika moja. Vile vile nilivyosema, planning discipline, Salimu.
Yes.
Planning discipline starts in January.
Planning, discipline.
Ukichelewa sana, start in February. Maanake January kisha kuramba. Start in February. December plans zisikuharibie January 27, anza saizi.
Okay.
Mifuko mbalimbali, weka shilingi 2 huku shilingi 3 kule. By the time uvuke mwaka, you won't even feel it.
You are easy. Thank you so much kwa kuja na umetaja taja vitu vingi hapa ambavyo kwamba vinahitaji kuzungumziwa. Umesema masuala ya savings, sijui wengine ni fixed, sijui ni nini, tukazungumzia idle money. Ukasema hiyo si ya sasa, lakini pia inaweza ikazungumziwa. So asante kwa kuja. Tukikuhitaji kwa wakati mwingine, you have to be available, my friend. Wewe si ni mdigo wetu. Sasa lazima upatikane.
Inshallah bro. Inshallah.
Asante sana, karibu.
Shukran Salim.